Naam, tunasema tuna kauli mbiu yetu bwana, kabla ya kuanza kuwasalimu, tunasema mlango ni mwingine lakini nyumba ni ile ile.
Ni ile ile.
Basi ndivyo tunavyokaribisha siku ya leo katika kipindi chako cha Kanisa Magazetini. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mapendo kwa upendo wa Kristo, wanaume wa Katoliki.
Daima tutumikie na kuwajibika. Nguzo imara katika hekalu la Bwana.
Naam, nakubali kabisa. Naam, ndivyo tunavyokaribisha siku ya leo.
Ndio. Niko vizuri.
Uko vizuri kweli?
Ungepiga na ile ya WAWATA ninge japokuwa tutumikie na kuwajibika.
Nimekwambia kwa upendo wa Kristo. Ndio, ndio. Basi ndivyo tunavyokaribisha siku ya leo katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini kutoka hapa Jugo Media.
Ndio.
Kipindi hichi kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi. Na pia nimkumbushe mtazamaji wetu huyo kwenye simu yako hapo kuna hiyo button nyekundu hapo chini.
Waingereza wanapenda kuitamka kwamba subscribe.
Imeandikwa subscribe. Hata kama huwezi kusoma, ukiona kitu chekundu hapo chini kiguse, akilipui simu.
Ndio, ndio.
Ondoa wasiwasi.
Hakina madhara yoyote.
Ndio basi leo tena tuko katika magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la ukiwa nasi Dismas Moses nikiwa na mwenzangu aka Double D's aka Mr Kiongozi pamoja na Mr tukikuongoza katika kurasa hizi za magazeti.
Tumaini Letu. David Muleka, Tumaini Letu.
Na nikitizama kwenye kurasa zetu za magazeti, nikianza na gazeti langu la Kiongozi, habari kubwa kabisa inasema kuelekea uchaguzi mkuu, Askofu Sangu, vijana msikubali kutumiwa na wanasiasa kuvuruga amani ya nchi.
Ndio.
Pia anasema ataka Watanzania kusali kabla ya kufanya maamuzi ya kupiga kura. Habari inatoka kurasa wa 4. Kuelekea uchaguzi mkuu sasa mnaaswa kusali kabla ya kupiga kura. Sio unakurupuka tu unaenda pale unakamata karatasi
Kumtanguliza Mungu, Roho Mtakatifu akuongoze
Roho akuongoze katika kupiga kwako kura, sio kwa sababu uli hivyo hivyo tu.
na tusije tukaja kuumbwa mioyo kama ya wajumbe bwana, kwa sababu
Usiwaseme wajumbe bwana. Vipi kwako kwenye Tumaini Letu?
Tumaini Letu leo habari kuu inasema kwamba Gwajima amwangukia Pengo, habari kurasa wa pili.
We.
Sasa mimi sijui kama una taarifa yoyote ili kwaje kwaje.
Mimi nilisikia sikia huku mitandaoni kwamba bwana mheshimiwa mstaafu aliyekuwa mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alifikisha pale bwana Gwajima kwa ajili ya kumtaka radhi Askofu Pengo.
Ndio? Naam, naam. Paul Makonda. Ndio.
Bwana unajua huyu ni mkuu wa mkoa mstaafu na askofu mstaafu, lazima wawekane sawa, lakini ni vizuri katika utume.
Ya upatanisho, unasema kwamba katika swala lolote madi liende lazima kuwepo na amani na upatanisho. Na ukizingatia Gwajima ni mgombea.
Naam, ni kweli kabisa. Sawa. Basi tukiendelea kwenye ukurasa wa 4 hapa, habari nyingine nasema viongozi wa dini mila wakemea vitendo vya uvunjifu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu.
Dekania Ukonga yajipanga kuinua vijana, habari ukurasa wa pili.
Ukurasa wa 3 gazeti la Kiongozi, wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa watakiwa kuheshimiana katika kampeni.
Ukurasa wa 17, lugha isiwe kikwazo cha kuungama. Watu wengi katika kanisa Katoliki huwaga wanasingizia kwamba mi bwana najua Kichaga, sasa yule father ajui Kichaga, najua Kizaramo, nitaungamaje?
Ukurasa wa watu tunaficha dhambi sasa hivi kwa ajili ya makabila.
Tunaficha dhambi kisa lugha, kisa utaifa.
Askofu akija mzungu, una bwana, mimi siwezi kumfuata yule padri mzungu kwa sababu ajui Kimatame.
Ndio, ndio, ndio.
Unatakiwa ukiseme bwana hivyo hivyo, wanaelewa.
Sasa kanisa Katoliki wanatuasa kwamba lugha isiwe chanzo.
Ndio
Nenda katubu, kwa sababu pale unamuungamia Mungu Mwenyezi.
Mungu na anaelewa lugha zote.
Anaelewa lugha zote.
Basi vizuri, huku nikirejea kwenye ukurasa wa 2 gazeti langu la Kiongozi, habari inasema kongamano la 52 la Ekaristi Takatifu kimataifa kufanyika Septemba 2021.
Ndio. Papa asisitiza amani duniani, habari ukurasa wa 8.
Huku nikirejea ukurasa wa 5, habari nyingine inasema TRC waendelea kulipa fidia waliopitiwa na reli ya SGR Dodoma.
Nikirejea habari ukurasa wa 4 gazeti la Tumaini Letu, NEC isaidie waishio nje wapige kura.
Na basi ndivyo ninavyokamilisha kwenye kurasa zangu za mbele. Sijui kwako.
Kwangu huku bado nimebakiwa na habari ya Wakristo wafundwa kutolipiza visasi, habari ukurasa wa 5.
Wakristo wafundwa.
Kutolipiza visasi.
Acheni bwana mambo ya Kaini na Abeli, mambo ya kupigana pigana.
Na
Wakristo mmefundwa.
ile wanasema upanga kwa upanga, jino kwa jino, mkuki kwa mkuki,
Sio nzuri, jino kwa jino. Ukipigwa shavu la kulia
geuzie la kushoto. Samee 7.
sio mara 70. Msiojua tebo mtafute hata kalkuleta hii.
Naam.
Basi ndivyo tunavyokamilisha kurasa zetu za mbele. Turejee kwenye kurasa za nyuma, kurasa za michezo, ambapo kwenye michezo naona kwangu kumeshiba.
Ndio.
Kwenye michezo, kwenye burudani naona naburudika mapema tu.
Ndio, ndio. Kumesheheni habari moto moto.
Moto moto, na nikitizama hapa juu naona bonge la bango linasema Sven Awashtua mabosi Simba.
Naam. Awashtua bwana.
Hey, amewashtua mabosi Simba. Kuna nini tena hapa Simba? Nikinukuu hapa inasema ni wazi kuwa mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ataendelea kuwa rulu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi kutokana na uwezo wake wa ndani ya uwanja. Hivi karibuni kocha wake Sven van den Broek amekaliliwa akiwataka mabosi wa Simba kuangalia mkataba wa mchezaji huyo ambaye inadaiwa kuishia mwakani. Kumbe Chama
Mwakani mkataba wa Clatous Chota Chama unaishia.
anaondoka mwakani tena.
Vipi? Mbona kama unatia huruma?
Hamna, unajua
Asema tu watazamaji wafahamu.
nina furaha lakini unajua mabosi wa Simba wameshtuliwa huko.
Wameshtuka bwana. Sasa huko katika gazeti Tumaini Letu, kocha Sven amlilia Chama
Ndio. Umeona?
kwamba yani ni swala ambalo liko serious sana bwana, kwamba huko ni mabosi, huku ni makocha.
Ni kweli mpaka inafikia hatua ya kocha mwenyewe sasa ameamua kulia kwa ajili ya
Sasa anatazamia mbele kwamba atakosa huduma ya mchezaji fulani, akiangalia
mkataba unaisha mwakani. Ndio maana basi ndio maana amewataka mabosi bwana mfanye hivyo.
lazima
Mo yupo bwana. Jitahidi baba. Chama huyu, Chama analiliwa, mzungu anamlilia Mtanzania.
afanye jambo, la sivyo unaweza kumkuta upande wa pili.
Naam. Basi nikiendelea kwenye michezo hii bango lingine kubwa linasema hii ndiyo tofauti ya Morrison Tuisila VPL.
Ndio unamzungumzia BMW3 na TK Master hapo,
Tuisila
na Tuisila Kisinda na Bernard Morrison.
Bernard Morrison achana naye kwanza, twende huku kwa nani?
Tuisila Kisinda.
Tuisila. Naam, wanasema hii ndiyo tofauti yao katika VPL. Taka kuifahamu tofauti hiyo, jipatie gazeti lako.
Sawa sawa.
Unajua dogo yule alifanya makeke nini pale Yanga, huyo BM huyo akatembea.
Nani huyo? Nani huyo? Ah, okay, Morrison huyo.
Sasa pale Yanga wanaonekana wamepata kifaa kipya na wanasema tofauti yao tutaiona kwenye nini? Kwenye VPL, Vodacom Premier League.
VPL. Naam. Katika gazeti Tumaini Letu, Biashara United yajipanga kupasua ligi kuu. Kupasua bwana ligi kuu bwana.
Taka kupasua tena wakina BM wao wakina Kisinda.
Wako sasa sijui sasa hapa cha muhimu ni kununua gazeti Tumaini Letu na kutafuta habari ukurasa wa nyuma na kuisoma. Naam.
Bwana, hakikisha unajipatia gazeti lako la Tumaini Letu pamoja na Kiongozi kwa habari kemkem kama hizi za michezo pamoja na kurasa za mbele. Na ndivyo tunavyokamilisha siku ya leo kurasa zetu za magazeti na tukiendelea kukukumbusha wewe mtazamaji wetu wa Jugo Media kuendelea kutizama vipindi vingi na vingi na zaidi ambavyo vimeendelea kurushwa hapa Jugo Media.
Ndio.
Jugo Media ina vipindi vingi sana
Naam. Vya kujenga kiroho, kimwili, kiakili, kiimani.
Kiakili, kiafya, kila kitu. Yani hakikisha unakuwa karibu na Jugo Media, lakini pia unapokuwa karibu hakikisha unakuwa karibu pia na hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako.
Naam. Asiangalie na kuondoka tu.
Usitizame tu na kupita, kuna mambo mazuri kwanza hapa.
Na naam. Yanakuja.
Unahakikisha unatizama kipindi chako mwanzo mpaka mwisho, lakini pia bila kusahau kuigusa hiyo button.
Naam.
Lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu mbalimbali, peji zetu za Instagram, kurasa zetu za Facebook pamoja na mitandao mingine kama Jugo Media unatupata huko.
Facebook na naam.
Bila kusahau mtandao wako mzito huu YouTube ambapo unapata kila kitu.
YouTube.
Kuna vipindi vingi mno vizuri sana.
Naam, vizuri vizuri sana ambavyo kiangalia kwamba vipo ambavyo tayari vipo, vingine ambavyo vinakuja vizuri vizuri vizuri, ambavyo havichagui rangi, kabila, jinsia, yani mnene, mwembamba.
Ni vizuri sana. Kabila Masai unatizama, Makonde wote, mzungu,
Naam. Uwe ni katekista, uwe ni mlei.
uwe mlevi, tizama ujengeke kiimani.
Sawa sawa. Hiyo utakuwa umegusa watu wengi sana hiyo.
Sawa sawa, basi ndivyo tunavyokamilisha siku ya leo.
Naam.
Ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye aka Double D's, tukikukumbusha tena na tena kuendelea kuitazama Jugo Media na kipindi chetu hichi cha Kanisa Magazetini kinachopatikana kila siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi.
David Muleka. Ndio.
Ulikuwa nasi, kwa heri.